Guys, huyu Madam Naomi alikuwa amenirequest anataka kupatana na Mr. Paul, na Mr. Paul time yenye nilimpigia alisema lazima akuje na msichana wake Emily, na Emily I think kuna venye alikuwa ameshikana, but after all wamefika hapa. So Madam Naomi, Mr.
Yep.
Paul ndio. Mr. Paul, uko aje?
Mhm.
First of all, unaweza tamani kufuatilia nini mambo na pesa kulienda aje?
Mambo ya pesa, nilikuwa na pesa zangu, nilikuwa tufanya na ndugu
Yaani ile pesa yenye tuliwapea jana,
ndio jana. Yeah.
pesa mliweka kwa bank ama?
Pesa tulipewa tuliweka kwa bank ndio hatungeweza kaa nayo for safety.
Otherwise hiyo ni pesa yenu, mimi sidhani kama kuna pahali naingilia hapo. So Mr. Paul, unajua huyu?
Yeah. Huyu mama namjua. Huyu mama namjua.
Unamjua?
Hata bwana yake nilikuwa tufanya naye kazi. Yeah.
Mm.
Ni kweli?
Yeah.
Unajua huyu?
Namfahamu.
Ni kama namjua.
Haya, unajua umenirequest ukaniambia unataka kuonana na Mr. Paul.
Naam.
Sasa Mr. Paul ndio huyu.
Yeah.
Mr. Paul, hebu hata karibia hapo.
Niko sawa.
Karibia hapo uongee na huyu madam.
Yeah.
Sasa unasema nimesikia mnajuana.
Mr. Paul, mimi ndiye Naomi.
Yeah.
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 Na Jacob, nafahamu mlifanya kazi kwa muda, ingawaje kulikuja kukawa na mgongoro mahali, na ndio maana nimetamani, nimekuwa nikikufuatilia nikaona ni kama we uliaga kitambo, manake maneno yako ilikuja ikawa ipatikani kabisa, hakuna mtu anaongea maneno yako. Lakini wakati nilikuwa nafuatilia XGIDEON nikaona ako na kesi yako ya shamba fulani, na ndio manake nikamwambia ningeomba tupatane. Yeah.
Yeah.
Gidi, kuna kitu mimi hata sielewi kwa hii story. Mnasema Naomi ndio ule bibi ya ule Jacob mwenye alikuwa anafanya kazi na mzae.
Yeah.
Na si huyu ndiye alikuwa involved kwa ile fraud ya kutuibia shamba, kutuibia kila kitu nyadi tukapitia shida hiyo miaka yote. Ama si huyu? Si ni huyo ndo mmoja, Naomi mmoja.
Sasa mimi nilihusika kivipi kuwaibia shamba?
Si ati ulihusika kivipi? Wewe pia ulikuwa kwa hiyo scandal yenye mlituibia shamba wewe na boss wa babangu mwenye alikuwa anafanya naye kazi.
Na utaniongeleshaje hivyo na we ni mtoto mdogo?
Sikuongeleshi hapa, hakuna kubembelezana, tubembelezani na ni kitu. Kwanza hata Gidi, mbona umemruhusu akae na sisi hapa? Nao ndo alituibia pesa.
Hawezi kukosa kujua ni bibi yake.
Ni bibi na tuwezi, si ati juu sasa babangu ni mzee sana tumesahau kila kitu. Hata kama tulikuwa watoto, sasa sisi ni watu wakubwa.
Sasa niwaulize, mkianza maneno tutasaidiana kivipi?
Au wewe penye tumefika hapo huwezi katusaidia. Sidhani hata kama msaada wako tunahitaji sasa.
Ni sawa mtoto, lakini we ni mtoto mdogo sana. Au
Sasa mimi ni mtu mkubwa, nilikuwa mkubwa.
Ni mtu mkubwa sasa, ako na akili.
Time mtuibia nilikuwa mdogo.
unajua afadhali hata ningeongea hata na baba yako.
Ni mkubwa sasa, ako na akili sasa. Mimi sitaki na maneno yako. Maneno yako sitaki.
Sasa ukisema utaki maneno yangu na nimekutafuta, tutasuluhisha aje maneno?
Maneno yako sitaki.
Umemtafuta afanye nini?
Nimemtafuta nimpate kuongea na yeye.
Ama umekuja ama mmehonga Gidi pesa pia?
Unajua wewe pia haikuhusu vile, lakini ningetaka kuzungumza na mzee.
Ah, mi sijaongwa pesa mimi jamani. Sasa mi nimeongwa pesa na tunajaribu kusolve hii issue yenu.
Ana solve aje issue na yeye pia alikuwa involved?
Unajua chenye kimefanya akuja hapa, mngemsikiza kwanza. Sawa? Mngemsikiza ndio mjue ni nini yenye imefanya watafute.
Yeah. Mimi ile kitu nataka, huyu mama simtaki hapa mali hapa. Walichukua mali yangu yote. Kila kitu walichukua. Sina mahali kwa kukimbilia. Sina mahali popote kukimbilia. Kwa hivyo mimi sikutaki mali hapa. Tena nyinyi ni wachawi, hati mliroroka mkaoa bibi yangu.
Una uhakika mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi kabisa. Kuna mtu alikuona kama unazunguka boma yangu. Akakuwa kama dawa kwa boma yangu.
Uliniona wapi mimi?
Kuna mtu alikuona.
Bibi yako mwenyewe alikuwa rafiki yangu wa karibu.
Hakuna venye unasema mama yangu alikuwa rafiki yako wa karibu na hiyo siku nye mamangu alikufa.
Sasa mtoto kama huyu ulikuwa unaniletea hapa wa nini Gidi?
Hiyo siku nye mamangu alikufa ni wewe ndio ulikuja hadi wa kwanza kwanza kupiga nduru. How comes unakuja Gidi anakuweka hapa chini unataka tu settle na wewe na wewe ndio ulikuwa involved kwa hiyo kesi?
Watu kama hawa umeniletea, tutasaidiana aje na wao?
Sasa unajua nini? Mi unajua umenirequest niwalete, sawa? Na nilipigie huyu mzee. Na mzee saa hii Kulingana na kijana yake venye alini request, aliniambia anataka sister yake akue. That's why umeona mzee amekuja na msichana wake amekuja hapa.
Wasichana huwa visirani tu.
Hata usimtetee, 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 usimtetee kabisa.
Hakuna cha kuwa kisirani. Penye tumefika hata usaidizi yake hatutaki juu sasa yeye hakukuwa hiyo siku.
Yeye ndiye alimaliza boma. Upendo wake na sisi iliisha na bwana yake. Ututaki. Tutaki kabisa.
Sasa mimi utanipaka uchafu ya bwanangu.
Hakuna chenye bwana anafanya lazima pia uko unajua.
Ututaki kabisa.
Kwa hivyo chenye bibi yako alikuwa anafanya ulikuwa unajua kila kitu.
Unaona? Kwa hivyo
Inafika mahali hata wewe unanichokesha kwanza.
Si hadi tunakuchokesha juu ya ukweli.
Na kuita vizuri, ninatumana uitwe tukae chini. Unaniletea kisirani nyingine.
ututaki kutengeneza
Nini?
Sasa mambo ya watoto unaniletea ya nini?
mambo, tutaki kutengeneza hapana. Hapana. Nilimaliza bibi yangu, mkachukua shamba langu mali yote mkimaliza, ututaki mambo kutengeneza. Mambo ya upendo mali hapa hatutaki.
Na nikuulize, ulikuwa wapi hiyo time tulikuwa tunateseka nye saa hii unakuja ukishaona saa niko sure ulijua tulipewa pesa.
Kwa hivyo saa hii wewe unaona hata hatuwezi saidiana.
Mi sioni kama tunaweza saidiana. Hakuna kitu tunasaidiana na wewe sasa.
Sawa. Mzee, wakati mwingine mimi nikisema nataka kukuona, singeomba huyu mtoto akue.
Hiyo time tulikuwa tunateseka ulikuwa wapi? Haiwezi kuja kama mimi siko juu mimi ndo nilikuwa.
Huyu ni mtoto mdogo sana na hawezi kuwa ananirushia
Siwezi kuja peke yangu
Unajua
mikono.
mpaka nikuwe niwe na mtoto wangu.
ukianza kusema hawezi kuja, nilikwambia vizuri time yenye umenipigia, nikakwambia mzae anakuja na msichana wake.
Mpaka niwe mtoto wangu. Siwezi kumwacha, ni mtoto wangu.
Sasa ni mtoto wa aina huyu, hana adabu.
Lazima nikuje naye.
Hakuna cha adabu. Hapa hata hatutaki adabu.
Hakuna cha adabu. Tena nataka kumaliza tena.
Adabu haisaidiani na hizi vitu zote.
Tena nataka kumaliza, mlimaliza mama yake.
Sasa ndakumaliza aje mzee? Huyu ni mtoto wa kupewa laana tu.
Unajua kwanza
Hakuna
Hakuna hata hiyo laana itamshika.
Hawa si watu wa kukuja nao kwa vitu kama hizi.
Hiyo laana itamshika.
laana ingeanza kutushika ile time mlikuwa mnatutesa.
Sasa laana hii haiwezi kumshika sasa.
Mbona mtulani saa hii? Si mngetulani hiyo time mtunyang'anya mali ama hiyo si laana?
Haiwezi kumshika hiyo laana sasa.
Hata mnanichokesha akili.
Sio kuchokesha.
Gideon, hawa ni watu gani umeniletea?
Sio kuchokesha.
unajua mimi nilikuwa na expect mkikuja hapa mkuwe na ile muelewana, isikuwe ni kama mnabishana.
Hatuwezi patana. Nilikuwa na mambo ya maana ya kuwaeleza, lakini kwa sasa hata mimi hakuna kitu naweza waeleza.
Hakuna kitu ya maana. Hakuna kitu ya maana. Hatuwezi kaa na adui yetu kwa meza moja. Hiyo haiwezi.
Utajua huyo adui siku moja huwa rafiki.
Hakuwa na afya kuitidi kufuatana na pesa yangu. Kufuatana na mali yangu. Ndio kitu naona kwa afya hivi. Wote tumekuona.
Lakini hakuna mahali mimi nilikula mali yako.
Hiyo shamba ni mali.
Lakini lazima ujue penye bwanako alipeleka hizo mali zetu.
Hiyo mali yako hakuna mahali mimi nilikula. Unafaa kunielewa vizuri.
Shamba ukilima shamba unapanda mmea unakula mali.
Unazozana na mtu hujui kama anaweza kusaidia ama hawezi kusaidia.
Unatusaidia aje?
Ulisaidiaje?
Tuambie penye unatusaidia basi.
Kwa njia gani?
Ama mshaongea na Gidi mkatuweka hapa hivi.
Si kwa saa hii.
Unajua mimi tumeongea na yeye, so ameniambia nataka kuongea na huyu mzee sababu I think ilikuwa kitambo sana. So unajua yeye alimuona kwa YouTube, eh? So akanipigia simu akaniambia huyu mzee anamjua. Nikamuuliza unamjua aje? Akaniambia huyu mzee ni neighbor wake. Na cha kustaajabisha venye alijaribu kumnielezea akaniambia bwanake ndiye alikuwa anafanya kazi na huyu. Sawa. Na akaniambia hata hiyo shamba yenye inasemekana iligrabiwa hizo miaka, bwanake ndiye alifanya hiyo mambo. So akaniambia anataka kupatana na mzae kuongea, sababu hata yeye alikuwa anafikiria mzae alipaa, sababu ilikuwa kitambo since wapatane. Sawa. So mimi after amenipigia tumekuja tumeongea na akaniambia anataka kuongea na
Gidi, mimi ninaona unajieleza sana. Hata nimechoka na hao watu wako. Si ningeomba tu nitoke niende.
sasa unajua mngekaa chini kwanza msolve hii issue.
Umechoka na maana gani? Wewe ndio kuna makosa, mzee wako ndio kuna makosa.
Hapa hakuna kitu ya kusolve na watu kama hawa.
Unajua Naomi, unajua Naomi ungefanya hivi, unajua wewe ndio unajua chenye kimekuleta huku.
Hawa si watu hata unaweza sikiza.
Sawa?
Lakini hawataki kunisikiza.
Sababu unajua chenye kimekuleta huku, ungekaa chini kwanza tuelewane, wao
Chenye kimenileta naweza rudi nacho niende nikae kwangu.
So mimi kitu yenye nitawa request kwanza mkae chini msikize.
Hata ni kama itatusaidia.
Sawa? Sababu mzae unajua huyu umesema huyu ni bibi ya huyu mzee mwenye ulikuwa umeajiriwa na yeye, si ndio?
Hawawezi sikiza hawa. Akili zao already washaamua, hawawezi sikizana.
Yeah.
So mimi nitawa request mkae chini. Sawa? Kwanza umsikize. Yaani unajua saa hii mkae chini kwanza mreason, sababu wewe ni mtu mkubwa, unajua chenye kilihappen, hata kama bwanake kuna venye alikudhulumu. Mkae chini muelewane, mkuwe na ile chenye kimefanya, at least akwambie chenye kimefanya akutafute. Sawa?
Umekuja peke yako kwa nini? Ungekuja mzee wako, ungekuja hapa ni hapo.
Ukiniona peke yangu kuna sababu imefanya nifike peke yangu.
Hapana. Hapana.
Mkichukua mali ya huku kwa mzee wako hakukuwa peke
Kama wewe
Lazima uje wote.
yako, you are involved.
unaona siwezi kusaidia nikiwa peke yangu, je, ningekuwa na huyo mzee ungenisikiza?
Mali yenye mlichukua, si mlimchukua mkiwa na mzee wako,
Haunge hata nisikiza.
Hiyo mali walikula na mzee wako.
ulikuwa peke yako.
Na mtoto wewe.
Huku kwa peke yako, hapo kwa peke yake, huku kwa peke
Usirudi kunipoint.
Hakuna kupoint.
yako. Mlikula yote na mzee wako na familia yako. Mzee angekuwa hapa.
Tulikula. Hakuna mali yako nilikula.
Kwa nini amepaki?
Mr.
Ilienda wapi?
Umemwacha?
Paul, utanisikiza.
Ilienda wapi?
Huyu mtoto wako Emily huyu
Nilienda wapi?
Mi kitu yenye Mr.
atakuja kukufanya ukose kitu ya
Paul, kitu
Hawezi,
maana.
yenye nitaweza kurequest, kaeni chini kwanza tumsikize.
hawezi.
Sawa? Kuliko unajua tukianza kujibizana, I think hatutapata solution.
Wache na
Na kulingana venye daktari alikuwa amenielezea, kumbuka daktari alikuwa amekwambia time next yenye tutapatana na wewe unapaswa kupewa title deed. Sawa? So sababu amjui chenye kimefanya akuja hapa, naweza kwa request kwanza mkae chini mtulie kwanza muongee. Sababu kama huu ni mtu mwenye unasema, nimesikia akisema alikuwa rafiki ya bibi yako sijui na ni back then na amekuona through kwa mtandao ndio akaamua acha akutafute, nitakurequest.
Lakini hawataki kunisikiza.
Mimi nitakurequest sababu siwezi kuwa nimekuita place yenye ama nikuita hapa nikijua mtakuja kukosana, sawa? So mimi nitawa request ukiwa na msichana wako mkae chini kwanza tumsikize.
Tumenyenyekea tu kwa ajili yako. Tumenyenyekea kwa ajili ya tukenyenyekee tukae hapa hapa, tukae na yeye hapana.
Hatuwezi nyenyekea ama alikupea pesa tutulie.
Sasa mimi ananipea pesa ya nini?
Pesa gani? Ni pesa gani sina msichana?
Kama pesa yenye
Mbona nyinyi mnakubaliana sisi mnakubaliana kwa nini?
Ni pesa gani mimi sina?
unajua mimi kitu yenye najaribu kunini hapa,
Mko kitu kimoja.
Mali ninayo.
Mko kitu kimoja. Mko kitu kimoja.
Mali ninayo na hakuna kitu sina.
mimi kitu yenye
Kwa hivyo hakuna venye mtasema mtu mwenye nimefuatilia, huyu ni rafiki yangu kwa YouTube.
Ama
Nimemfuatilia kwa YouTube na ndio nikaona anajaribu kukusaidia kwa kesi ya shamba na nikaamua akutafute. Sasa wewe ukitafutwa unaringa, ndakusaidia vipi?
Sio kuringa ile vitendo ambavyo mlitendea sisi.
Bado tuko na uchungu, hatujasahau
Wewe kaa tu.
Tuko na uchungu.
chenye mlitufanyia.
Mkimaliza uchungu mtanitafuta, lakini mchunge isikue too late.
Sasa unaona unaongea vibaya.
Hapo ndio tumesema kwamba ndio mlimaliza boma letu, boma langu.
Hakuna mtu alimaliza boma yako mzee, na hakuna kitu imeharibika mahali.
Hata saa hii mzee wako ako mahali ameenda kuangalia kupika tuichi vitu tunaendelea mahali hapa. Ameenda kwa
Nimekuambia hakuna jambo imeharibika mahali,
Saa hii bwanake, I think daktari alifanya kazi yake saa hii. Si mlisikia bwanake ako hosi? Na daktari alisema ile kunyanyasa yenye alikunyanyasa atampea punishment. Watu wote wenye amenyanyasa, pesa yenye amenini amekuwa akinyanyasa watu, amenyanyasa watu, hiyo pesa ataharibia kwa hosi mpaka siku yenye ataamua atakuja kuomba msamaha. So, but I think bibi yake hapa tungekaa chini at least msikize ni kwa nini amekuja anataka kuongea.
lakini hakuna haja saa hii. Hata mimi washaharibu roho yangu, nimesha kwazika.
Kitu ingekuwa kuja kutuambia angeshatuambia kitambo. Hii ni ku waste time tuna waste.
Unajua tungekaa chini at least ndio at least tuone kama tunaweza elewana.
Haina haja, haina haja Gidi.
Sawa. Najua mko na uchungu moyoni mwenu
Gidi, wacha
Tuko na uchungu sana.
sababu yeye na bwanake.
kubembeleza watu hawawezi sikiza.
Anaweza sema taka tumesimama tutakusikia bado.
Tukusikiza tu.
Hamwezi nisikiza.
Tutaelewa.
Siongeaji na watu wamesimama.
Hata ungetoka hapa, uko na kiburi sana, ungetoka hapa uende zako.
Kuna kiburi.
Bwana yako alikosea zizi.
Nitatoka niende na nyinyi mutanitafuta.
Unajua tungekuwa na hiyo tu time ya kusikizana at least, hata kama tutampea tu 5 minutes, hata kama
Watanitafuta.
Hatuwezi kutafuta juu hata tukukutafuta time ulikuwa mnatutesa tu kutafuta.
tutampea 5 minutes, sawa.
Mbona tukutafute sasa hivi?
Sawa, hata kama itakuwa tu 5 minutes, tukae chini at least tuone kama tunaweza elewana, sababu ametoka mbali, sawa.
Lakini hata kama ni kuelewanwa, kama mzee ako na mtoto ako na kiburi hivi, tutaelewanwa aje? Kuna kuelewana hapo?
Mi kitu yenye naweza wa request tukae chini at least tukuwe na hiyo time.
Labda kama nataka tuelewane, aniondolee hii kisirani mtoto wake hapa.
Sasa unajua hawezi, ukianza kuongea hivyo wewe umeanza kuongea vibaya, sababu
Nataka kumaliza babangu vile mlimaliza mamangu, mliungana
Hapana.
Sasa hapo ameharibu kabisa, tulikuwa
mkammaliza.
unajua
tunanyenyekea tukae tuelewane.
Hakuna venye mtoto
Tukitoka tunatoka wote.
Sasa ameharibu kabisa.
atasimama mbele ya wazee aongee.
Sasa ameharibu.
Anaongea nini?
Hata wazee, mtoto alikuwa akishuhudia kila kitu ilikuwa inafanyika. Mbona kuja kusema ati mimi sasa hivi sisi ni watu
Sasa ameharibu.
Na mbona huo wakati haukufuatilia?
wakubwa, tunaelewa kila bado nilikuwa mdogo.
Unasikia vile anaongea, unasikia vile anaongea hivyo sasa. Umeshika ulimi hiyo vile ameongea, ile
right now mi
Hakuna kitu mnanieleza mimi saa hii.
matamshi umesikia vile amesema.
right now Madam Naomi, any mission yenye nafanya sababu huyu mzee kijana yake ali request akuwe na
Sasa vibaya.
Heri ungeniletea huyo kijana.
sister. Sawa. Sasa unajua kijana yake hayuko Kenya.
Mimi ndio niko.
Sawa.
So any kitu yote yenye nafanya, sababu kijana aliniambia hataki mzae wake akuwe na nini.
Huyu hata kama huyu mzee kuna mahali mali atakuja kupatia msichana itakuwa kisirani tupu.
Ah, unajua pia wacha nikwambie, ingekuwa hata ni mtoto wako lazima akuwe na hiyo kisirani.
Huyu si msichana mzuri. Huyu si msichana mzuri.
Lazima kuwe na uchungu, na uchungu, hakuna uchungu. Ile mateso ambayo nifanya tunateseka ni nyinyi kwa ajili ya hii shamba.
We mzee, nikuulize, mali ni wewe ulitafuta.
Hii shamba.
Mtoto ako na uchungu gani na uliwatafutia?
Mtoto ndo anajua inheritance.
Siongoje umtafutie, kama itapatikana umpatie, lakini si kuleta mdomo
Lazima awe na uchungu kwa mimi ni mzazi.
Sasa mimi usidhani utaniongelesha venye unataka.
mingi hapa.
Mimi si mtoto wako na mimi hata siko related na wewe. Si ati juu sasa mlitudhulumu mnadhania tena hiyo nini history ita repeat itself tena mkuja mtuanzie sahii kisirani. Mimi usiniongeleshe vile unajisikia.
Lakini mtoto uko na madharau.
Si ati ni madharau chenye mtufanyia bado tuko na uchungu nayo. Ingekuwa ni nyinyi ama mtoto wako amefanyia hivyo ungesikia aje?
Haya, mimi sina haja na wewe, hata heri
Hiyo mambo tutaki. Mambo yako tutaki kabisa,
Kwanza hata kama
ningeongea na baba yako.
amekukosea kabisa kabisa, tuelewana.
hatuwezi elewana, sijui kwa nini mmekuja hapa kutuitia nini?
Tuwezi kuelewana kabisa, mambo yako tutaki.
Chenye nilikuwa nimefanya nimeacha kukuja kusikiza upuzi yako.
Tutaki kabisa mambo yako. Ulisikia maneno yake, tutaki maneno yake, tutaki.
Gidi umeita huyu kufanya nini hapa hivi?
Usinitukane.
Tutaki kabisa.
Unajua yeye aliniambia tu anataka kuongea na nyinyi, so sijui shida iko wapi.
Hatuwezi elewana na huyu. Hatuwezi elewana na huyu na kwanza anaongea na madharau ni kama sisi ni familia yake.
Tuwezi elewana kabisa. Hata msiongee maneno yake, usiongee. Wachana na yeye.
Kwanza hata
Sasa mzee, hata ndiye nilikuwa na haja na yeye, si wewe.
mimi ni mtoto wa mzee.
Usiongee na yeye.
Ukiwa na haja na uko na haja juu hiyo kesi yenyu na yake
Usiongee na yeye.
Wewe mtoto una madharau sana.
inahusiana na sisi.
Ah, una madharau sana.
Hakuna cha madharau.
Unajua I think mngekaa chini mngeelewana at least ungepata.
Hatuwezi kaa na huyu. Hatuwezi kaa na adui yetu venye ameshinda huyu ni adui wa maendeleo.
Msielewane, hata kuelewana ndio tutaki. Tutaki kuelewana, pana.
Hatuwezi kaa na yeye chini huyu.
Ingekuwa ni huyu mzee hata tungeelewana, lakini sasa huyo kijana wake ako wapi?
Kuelewana hata upendo tutaki kabisa, tutaki.
Kijana wake hayuko tena.
Unataka kumaliza pia huyo vile ulimaliza mamangu enda bwanangu.
Usikubali mtoto wangu, usikubali. Usikubali maneno yake.
Ah, si hatuwezi kubali. Kwanza Gidi, hebu kuja tuongee.
Usikubali kabisa.
Juu hatuwezi sikizana tukikaa chini na huyu.
Hata aende shike njia zake, tutaki mambo yake hapana, tutaki.
Heri hata muongee tu, endeni tu muongelelee na huko, hata sina haja na
Hatuwezi sikizana na wewe.
Tuongee na hii sababu we.
Njoo tuelewane.
Mnataka tuongee nini jamani?
Sasa nikuulize, umeleta umama hapa hivi na health condition ya mzae si nzuri. Sikuwa nataka akutane na huyu mama hata kama walikuwa wanamjua kuanzia kitambo juu mzae sahii afya yake si nzuri venye kunaendelea.
Unajua kitu moja nimewambia, tungekaa chini kwanza tumsikize. Kitu ya kwanza daktari alikuwa, hii ni kitu yenye daktari alikuwa anajua. Sawa? Na huyu madhe after ameona your dad alikuja akanipigia simu. Sababu aliniambia hata alikuwa anatafuta huyu Madam Boss. Sawa? So mimi time yenye amenipigia simu alinielezea akaniambia huyu mzee anamjua na in one way or the other ni neighbor. Na akaniambia ya kustaajabisha bwanake alikuwa anafanya kazi na actually bwanake ndiye alinyanyasa huyu mzee. Sawa? So akaniambia anataka kupatana na huyu mzee, kuna mambo anataka kuongea na yeye. Unaona? So mimi time yenye aliniambia hivyo na ametoka all the way kutoka ushago kuja huku. Sawa? Mimi nikakuja nikamwambia sawa, kama ulikuwa unataka kuongea na wao, ndio maana nikapigia mzae na nikaambia mzae usikuje peke yake. Make sure umekuja, amekuja na wewe. So mi time yenye mko hapa najaribu either mi nataka msikizane at least mkuwe na time kitu yenye tunaweza sema iko hivi na hivi, ndio at least awaambie ni nini yenye, sababu mkiangalia si mnaona kuna bahasha amebeba.
Sisi hata bahasha ituhusu. Chenye inanihusu mimi ni hapa, mbona akuje saa hii na hiyo time yote tumeshinda tukiteseka, hata kama kuna bahasha iko na nini, mbona kukuja kitambo akakuja saa hii?
Hii muda yote.
Ama anataka kumaliza babangu venye alimaliza, na tunajua tu vizuri huyu ako na pressure.
Hii muda yote alikuwa akifanya nini?
Unajua kitu moja mnapaswa kuelewa, daktari anajua hii story, sawa? Na daktari kupeana 72 hours, I think daktari hajawahi fail kwa mambo zingine, sawa? Time yenye tulikuwa kwa hapa kwa shamba alikuambia aje? Daktari alikwambia utapata documents zitakuja after how long?
Alisema hizo ile pesa zitatoka toka basi tena shamba itapatikana.
Pesa itatoka, After pesa kutoka, Itapatikana. So unaona venye huyu amekuja na yeye ndiye umesema main, ndiye alikuwa bibi ya huyo boss wako.
Huyu bosi wangu yeye.
At least tungekaa chini kwanza msikize. Sababu unaona sasa venye mko juu, yeye pia ako juu, hatujui chenye kimefanya akuje kuongelesha.
Sikizana na huyu.
Unaona?
Mwambie apunguze madharau, tuwezi sikizana na mwenyewe ako na kiburi, anaongea vibaya.
Mwambie nyenyekee, shamba ni kwetu.
Shamba ilikuwa yetu, anafaa kuja na unyenyekevu, si ati anaongea venye anataka.
Yeye tunataka yeye anyenyekee kwa ajili ya makosa ilikuwa ya Yao ndio tukosea sisi. Kwa hivyo anyenyekea kwa chini, kwa chini yetu.
Hata anafaa kuja kaa anaomba msamaha, si ati anakuja akianza kuropoka venye anaropoka hivyo.
Naombe msamaha.
Nani atamsikiza?
Yeah.
Wow, so I think hebu acha niongee naye ndio at least tuone venye tunaweza saidiana. Naomi,
Ndio.
najua msichana huyu mzee wanakurequest at least, unajua wanasema sijui kuna venye unaongelesha kimadharau. Sasa sijui, I think utakuwa humble kidogo.
Lakini unajua msichana mwenyewe ni mdogo kiumri na ako na mdomo mingi.
Unajua mimi
Mimi sipendi watoto wako na maneno mingi.
kuita hapa
Heri hata ungeniitia huyu mzee tu tuongee.
nimekuambia huu mzee kijana yake aliniambia nisijaribu kufanya any mission kama msichana yake, kama sister yake hayuko sawa. So anytime, sababu unaona huyu mzee umri yake bado imesonga, na mi nitakurequest, unaona chenye kilifanya ukatuita ukaniambia niwaite hapa, isikuwe nimewaita hapa tena mkuje mkosane. Mi sitakangi time yenye nafanya shughuli zangu ifike to extent where watu hawasikizani.
Na tutapatana aje sasa kama huyu msichana anaongea mingi hivyo?
Sawa, kupatana mtapatana, sawa. So
Unajua ingekuwa mzee at least umri yetu inakubaliana, inakaribiana, tunaweza sikizana. Lakini akileta maneno ya watoto, kwani mimi sina watoto ningekuja nao?
Okay, so mi kitu yenye nita request, sababu wewe unajua chenye kimefanya ukuja hapa.
Naam.
Uliniambia unataka kuomba msamaha. Wacha nimuite akuja hapa. At least msianze kurushiana maneno. Nimeongea na yeye pia ukuje
Lakini Gidisi, unajua vizuri sana makosa yakuwa yangu, yalikuwa ya Jacob mume wangu.
Sasa unajua
Na hii ni kitu ninafanya on behalf.
hakuna mtu mwenye atakuja kuelewa hiyo story, sawa? Hiyo story yenye unasema sijui your husband mlikuwa pamoja. So unless ukuje ukalishe huyu mzee chini na msichana wake, waambie chenye kili happen, sawa?
Wewe unaelewa vizuri shamba ilikuwa imenunuliwa namna gani?
Waelezee, waelezee. So right now mi nitaenda niwaite wakuja hapa, na at least kitu yenye nitakurequest tukuwe na good time, sawa? At least uambie chenye kimefanya niwaite ni hii na hii na hii na hii. Nilikuwa nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, tusaidiane, nijue venye mtapata haki yenu, sababu wewe mwenyewe ndio unajijua. So na saa hii nitakurequest at least to act maturely hapa, sawa? Huyu msichana kama ata misbehave either naweza mwambia kwanza atoke kidogo uongee na mzae, sawa?
Na mzee. Haya.
But pia nataka umtreat kama mtoto wako, sawa? So isikue ni kama tuna ile mabishano ya mara zio mara kukaenda mara kukaenda. So at least na kurequest tukuwe na hiyo wewe mwenyewe ndio umefanya wakuja hapa, sawa?
Nimekusikiza kijana wangu.
So wacha niwaambie wakuja at least tukuwe na time nini. So nimeongea na yeye na mimi kitu yenye nataka tuongelee hapa ni aim yenye amefanya niwaite, sawa? So I think tutaenda hapo either tusikizane. So sitaki mkuwe na hard feeling ni kama nimewaita nikuje either kuwadhalilisha. So mi nitawa request tuende tukae hapo, at least awaambie chenye kimefanya awaite, ni sawa?
Sawa sawa.
Ndio at least unajua mnaweza kuwa hapa sijui mrushiane mkono mtoke muende, na mi intention yangu haikuwa ati mkuje mfike hapa mkosane, sawa?
Yeah.
So nitawa request tuende tukae hapo chini, at least tuongee tuone kama mtaelewana. So Mr. Paul na sahi pale tumefikia tukua at least na ile oda tumsikize kwanza, sawa?
Yeah.
Hata kama walikosea, ujui kwa nini yenye ni sababu gani yenye amefanya akuja hapa, sababu the moment tukikaa tukianza kurushiana mikono hatutapata solution hapa. Itakuwa ni waste of time yenye tumekuja hapa, na kuna mambo mingi yenye tunapaswa kushughulikia mambo yako, sawa?
Sawa.
So Emily, uko na kitu ya kuongea?
Apunguze tu kiburi tuelewane, na hiyo chenye unasema ikuwe kitu legit yenye unatuletea, ama ni kitu uko na evidence unaweza sema hii ndio kitu umetuita tukaacha shughuli zetu kuja kufanya hapa.
So wacha nikuwekee hii. So Naomi,
Ndio.
it's your time now.
At least saa hii tume cool down, kila mtu ako chini. I think tunaweza ongelea issue yenye imefanya ukaniambia niwaite hapa.
Ishu yenye imefanya nikuambie waite,